Wagwan, confirm kama umesubscribe. Tanzania election results. President Samia Suluhu garners 31 million votes, hiyo ni 97.66%. Closest challenger anaitwa Chaumu gets 213,000 votes 414, hiyo ni 0.65%. Imagine number one anapata 97, tuseme tu hiyo ni 98%. Number two anapata 0.6, tuseme hiyo ni 1%. Mama Samia Suluhu ameamua kupiganisha TZ mazee. Saizi vile tunabonga, Tanzania kuna watu so saba counting and counting wameshagenya. Imagine watu so saba kudedi in a period of 4 days. 700 divide by 4, au ni watu roughly less than 200, seme around kitu 160 wamekuanga wana dedi daily. Mbona? Kwa sababu Mama Samia Suluhu anataka kusubverge the will of the people. Na ujue sasa mazee ashafanya hivyo because ashajitangaza mshindi. Tanzania sisi hatukuona election, hakuna election ilikuwa huko. Ujue kwanza mazee wa Tanzania hawawezi kubali international media waingie huko. Apart from hata international media, hata Watanzania wenyewe hawawezi ongea. Sasa mimi tunashangaa ni 31 million votes zimehesabiwa saa ngapi, wakati sisi wenyewe tulikuwa tunaona Watanzania na masanduku. Tulikuwa tunaona Watanzania na masanduku hizo za ballot wakizipiga mateke mpaka saa mazee, najua saizi kuna Mwinyi. Mwinyi mazee amemedi tu mtaani ameweka unga kwa ballot box. Sijui kama unanipata. Mama Samia Suluhu 31 million votes ametoa wapi? 31 million votes ametoa wapi? Bado mazee naona story ya 7 hours ago ilikuwa inasemekana ati mama amehepa hiyo inchi. Ni Maverick Aoko naona alikuwa anasema kuna wasee hawamuaminingi, but unajua mimi ni msee naaminingi tu rumors. Mi naaminingi rumors. Sisemi ati naaminingi Aoko, but mimi naaminingi rumors. Because kuna kitu kingine hapa naona Cyprian Nyakundi naye amekuja akashare. Okay, Aoko anasema ati Mama Samia amekuwa amesaidiwa kutoka TZ, amejificha mahali Malindi. Alafu nikikuja hapa naona Cyprian Nyakundi na yeye anasemaje ati Kenya na Uganda Special Forces waliingia Uganda kwenda kusaidia kuevacuate dignitaries wenye ni wa Uganda na Kenya. But sasa unajua hapo hivyo ndio penye ma question marks ziko, na ndio maana mimi nakwambia, unajua mimi ni msee naaminingi marumors. So Mama Samia Suluhu bana anaweza kuwa amejificha Malindi, na kama amejificha Malindi amejificha wapi? Yo, unajua niliona akina Diamond mazee ati wamejificha Malindi kwa hoteli. Kujificha Malindi kwa hoteli saizi tunabonga wamehepa. Saizi mtu kama Diamond amehepea Dubai sababu yeye anaona hapa hivi Kenya tena ni kama kumeacha kukua kusave kwake. Na hivyo mazee ndio vile inafaa kukua. Hakuna vile wewe una side na oppressors. Hata hapa hivi Kenya inafaa ikuwe hivyo. Unacheki vile ile time ati sisi tulikuanga tukifanya maandamano yetu tuko interested tu na mahome za mapolitician. Hii haitoshi. Tunafaa sasa mpaka tushikane na wasanii wenye wana support kila regime, wasanii wenye wana support regime tyrannical, ama ndio ya tyrant. Inafaa mazetu washughulikie hiyo design. Msee kama Billnass Joe, yeye niliona mboka yake ilichomwa. Kuna msanii mwingine anaitwa Shilole, yeye niliona mboka yake ilichomwa. Mtu kama Diamond hata sijui mazee mbona wa Tanzania hawajaweza kufika Wasafi, but hata hiyo like wewe mbona wewe ni msanii. Msanii unatoa power from the people. Tena wewe unaingia una side na wale wasi. Na wale wasi naongelelea hapa hivi, naongelelea watu wenye wako kwa gava, washenzi wenye hata wakwangi wamefika dhao mbili, yani watu kidogo. Msanii ukishindwa kusimama na watu, na sielewi mbona ushindwe kusimama na watu, unless wewe msanii wewe pia ni oppressor, because hakuna difference. Sababu unajua mazee, huyu Mama Samia Suluhu ndio amekuwa president wa kwanza wa pande ya Tanzania, na mimi John nilikuwa nasema at least itakuwa poa sana hapa East Africa. Unajua mazee, ukiona cha mwenzako kinanyolewa ama kinatiwa maji, we hiyo methali vile inaendanga. So nilikuwa najiambia hapa East Africa kama tushakuwa na president dem, next inaweza kuwa Uganda. Hapana, Uganda Museveni mpaka okay, next inaweza kuwa Kenya. Na suna cheki Martha Karua alikuwa amebakisha kidogo tu hivi, unajua Rao na yeye na Martha Karua alikuwa ni running mate wake.
Unanipata? So mimi wakati nilionanga mama mazee amechukua presidency, nilikuwa nasema at least huyu mama atakuwa mama mzuri, atakuwa mama mwenye, yani sijui kama unanipata, yani atakuwa mama mwenye, yani kama mama, na ndio maana hata anaitwa Mama Samia Suluhu. But imagine mama anaweza ua watu 700 and counting sababu ya kukuwa president. Ama sisi watu wa huku hivi chini wazee hatuelewangi power ni nini? Ni sisi hatuelewangi power ni nini? Hapana. Hey. Mama Samia Suluhu watu 800 mazee ati ndio tu baki kwa presidency. Mazee ni kitu mbaya sana. Na sasa tukirudi kwa hiyo story ya President Mama, unajua bado Maraga na yeye, okay, tuacheni hiyo story ya Maraga, but naweza shikanisha tu. Maraga alikuwa anasema 50% ya serikali yake itakuwa kina mama. Na vile sana nikirudi hapo nilikuwa nasema wakati mama alichukua presidency nilikuwa nadhani atakuwa mtu mpoa, so nilikuwa zile za but hata hakuna any difference, like either president ni mama, ukiangalia kama Tanzania, alafu uende place kama Uganda, oppressor ni mwanaume, ukuje Kenya, oppressor ni mwanaume, TZ oppressor ni mwanamke. So mambo ya gender card, okay, kitu ninasema ni mambo ya gender card, Maraga wachana nayo. Tuendelee na history ya kuangalia hii mambo ya huyu mama. So acha nipitie pitie comments kadhaa hapa hivi. Kuna hapa hivi niko kwa MOE Money Academy KE. At least for the sake of the union to remain, now she must navigate the political reconciliation of the Tanganyika and Zanzibar amid this chaos. Yo, sasa unajua kuna story noma. Kuna huko hivyo Tanzania, kama president ni wa Tanganyika, so huko hivyo kuna mainland na kuna sasa mahali kuna Zanzibar sasa. So kama president ni wa Tanganyika, deputy anafaa kuwa wa wapi? Anafaa kuwa wa Zanzibar. So Magufuli alikuanga wa wapi? Tanganyika mainland sasa. Alafu mama so unamwangalia tu yeye anakaa wa kikosto kosto, yeye alikuanga wa Zanzibar. So wakati Magufuli alimanyuria, huyu mama alichukua kiti. Kuchukua kiti, yeye president unaona ni wa wapi? Ni wa Zanzibar. Tena sasa hiyo pande ya Zanzibar si kutakuwa na president, sijui uko unanipata. So kuna pia hiyo story ya Tanganyika na Zanzibar, kuna hizo pia politics. So mimi nilikuwa ndani ya Tanzania ni kitu moja, kumbe bado nimekuja kujua ala kuna wasiasa wenye hawataki hata mama akuwe president, wanataka sasa president atoke sasa Tanganyika kwenyewe. But wacheni hiyo upuzi mazee, wacheni hiyo upuzi. Hiyo sasa itaanza kukaa hii vita ya ufale yenye inakuanga hapa Somalia. Vita unashangaa mnapigania nini na nyinyi wote mnaongea lugha the same. Ati sasa mko na vita juu ya clan, clanism. Wacheni ufala bwana. Haya. Ati 98, huyu anaitwa Visionary Sage anasema ati 98%, imagine 32 million out of 37 million. How when the country was rioting? How? How? Wewe hebu niambie mama. Mama, mama, sasa wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuambia watu mahali penye uwe, sijui kuna nipata. Mama, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuambia watu mahali penye umetoa votes, because what do you mean mama 98%? Ai. Bana, basi nyi wa TZ ni maduanzi nyi wote mkiwa na huyo mama na hata maadvisors wenu. Uanga ni mbaya. Mi mazee TZ mimi hata sina mambo mingi, but sitaki kwenda hivyo, but naona kukienda vile kuliendanga huku hivi 207. I can see a post election violence looming. Uanga ni mbaya.